Waje taasisi moja hii ianze kutoa taarifa na sio wao ambao ndio wasimamizi wa ligi yenyewe. Sasa Abdulrazak Majid amefanikiwa kuongea na CEO wa bodi ya ligi Almas Kasongo.
Mimi barua nimepokea jana, of course niliona hiyo press release imetoka public, lakini kwa maana ya kuwasiliana officially jana nafikiri tumepokea hiyo barua yao. Kwa hiyo leo Jumatatu siku ya kazi tunakwenda ofisini, tutaichakata and then tutatoa position ya hayo maombi yao. Lakini ni kweli hilo lipo kwamba wenzetu katika huko vikao vyao vya ndani, siwezi kujua ni vitu gani ambavyo wameona wamefanya maamuzi ya kuhama kutoka katika uwanja wa Azam Complex kuja kutumia katika uwanja huo wa KMC Complex ulioko Mwenge. Kesi tumeiona pia, nathibitisha kwamba jana tumepokea barua official kutoka Yanga kuja bodi. Kwa hiyo leo Jumatatu, maana yake ni kwamba homework yetu ya kwanza itakuwa ni hiyo barua. Ni hiyo barua.
Lakini kama barua mmeipokea jana na wao wameshatoa taarifa kwa umma kwamba wameshahama kwenda KMC, huoni kwamba wameshatoa maamuzi kabla ya nyinyi hamjatoa maamuzi, Kasongo?
Sasa hizi ni taasisi mbili tofauti. Sisi hatuwezi kuwazuia wao kujadili jambo lao na kufanya maamuzi kwa vile ambavyo wao wanavyoona. Ni taasisi mbili tofauti. Kwa hiyo mimi siwezi nikalizungumzia. Mimi nazungumzia tu ni kweli kwamba tumepokea.
Kasongo, kuhama uwanja kunabarikiwa na bodi. Sasa wao kabla hawajatoa hiyo taarifa, hamuoni kwamba busara ilikuwa kwanza wawape taarifa alafu nyinyi mkishabariki ndo watoe hiyo taarifa kwa umma?
Ndo nasema kwamba hilo siwezi nikalizungumzia. Siwezi nikalizungumzia kwa sababu Yanga ni taasisi inayojitegemea na inayoendesha mambo yake kwa mujibu wa utaratibu aliojiwekea. Mimi ninachoweza kuzungumza ni kwamba tumepokea barua ya Yanga ya kuomba kutumia uwanja wa KMC kutoka katika uwanja wa Azam Complex. Kwa hiyo tumeipokea barua ya leo, tutaipitia, tutatazama kanuni and then tutatoa position ya taasisi.
Kanuni so far, kanuni imesimama vipi? Labda mtu akishachagua uwanja kama Yanga walichagua Azam Complex kucheza kwa msimu, sasa wanataka kuhama kwenda KMC, kanuni inawataka wafanye nini?
Ndio maana nasema kwamba usiwe na haraka. Ya msingi wa kusema kwamba tunaipitia barua yao ni pamoja na kutazama hizo kanuni pia. Kwa hiyo usiwe na haraka. Mimi nafikiri kila kitu kitakwenda kama ambavyo kitakavyokuwa tutakavyokuwa tumeona. Kwa hiyo usiwe na haraka. Mimi nafikiri jambo kubwa ni kwamba itoshe kusema kwamba barua tumeipokea na leo ni Jumatatu, siku ya kwanza ya kazi ya wiki. Naona mwako tutakwenda kuichakata barua yao and then tutatoka public.
Haya, huyo ni CEO wa bodi ya ligi Almas Kasongo. Tumesikia kwa kile ambacho amekizungumza Bisa Steven.